Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wa Sibuka TV, ninakukaribisha leo hii katika kipindi chako ukipendacho cha Jifunze Biblia. Tutaendelea na somo letu la Ifahamu Biblia, na usiondoke, nikusii sana. Leo nimekuandalia mambo mazuri, hivyo baki hapo hapo ulipo ili uweze kujifunza pamoja nami. Kabla tujaenda mbele zaidi, nitakwenda kumshukuru Mungu kisha tuweze kusonga mbele. Baba yetu Mungu mtakatifu mwenye nguvu na uweza, asante kwa sababu ya neema ambayo umenipa pamoja na mtazamaji wangu na mfuatiliaji wa kipindi hiki kizuri. Ninakushukuru kwa sababu ya neema hii ya uhai, afya na nguvu uliotupa. Mungu, tunaomba sasa ukapate kutuwezesha kujifunza mahali hapa, Roho wako Mtakatifu akihusika katika mambo yote, ili tukapate kupokea sawasawa na mapenzi yako. Kwa jina takatifu la Yesu Kristo, Baba, tumeomba na kuamini, amen. Basi ninakukaribisha tena katika siku hii njema. Kumbuka ya kwamba tunaendelea na mfululizo wa vipindi vyetu na hiki ni kipindi cha 20 tangu tumeanza somo letu la Ifahamu Biblia. Kumbuka, Ifahamu Biblia ni somo zuri ambalo linatuelekeza ni namna gani tunaweza tukaisoma Biblia yetu hii njema ili tuweze kuielewa na kuifahamu, tuweze kupokea ujumbe ambao Bwana wetu Mungu mkuu amependa sisi tuujue. Maana tunaambiwa na maandiko matakatifu ya kwamba yale yaliyofunuliwa kwetu ni ya kwetu sisi na watoto wetu, bali yale ambayo hayajafunuliwa sisi hayatuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi kipindi hiki cha Ifahamu Biblia kwa kifupi ni kipindi kizuri ambacho kinakufunulia yale yaliyoshindikana. Wengine wamekuwa wakisema ya kwamba Biblia ni msitu mnene, ni kichaka kikubwa ambacho kimeangushwa pini huko. Kwa hiyo kwamba kama unataka kuitafuta ile pini katika pori kubwa ni ngumu sana kuipata, lakini Ifahamu Biblia inakwenda kukuwekea wazi yote hayo ili uweze kukisoma kitabu hiki kwa kanuni zilizowekwa za kusoma Biblia takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Basi kumbuka ya kwamba mimi ni naitwa Mchungaji Richard Michael Mmasy, ni mchungaji wa kanisa la EAGT Unyinga. Tuko hapa Singida mjini na tunamtumikia Mungu mahali hapa. Ninakukaribisha sana katika eneo la huku Mandewa, karibu na hospitali ya rufaa ya Singida. Na pia ninapatikana kwa mawasiliano yaliyoonyeshwa hapo kwenye skrini yako, lakini pia waweza kunipata kwa email address richardmmasi@yahoo.com, lakini katika zile social medias Facebook, Instagram, YouTube na TikTok waweza kunipata kwa kuandika Mchungaji Richard Mmasy. Hapo utapata video nyingi ambazo nimekwisha kuzipakia za kimafundisho zitakazo kujenga wewe kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ninakukaribisha sana. Kumbuka ya kwamba kipindi chetu katika TV ya Sibuka kinapatikana siku ya Jumatatu kuanzia saa 10:30 mpaka saa 11:30 jioni, na marudio yake ni siku ya Ijumaa saa 6:30 mpaka saa 7:30 ya mchana. Hivyo ninakukaribisha katika kipindi hiki cha Jifunze Biblia katika siku hizi, uweze kukomaa, uweze kuimarika, uweze kujengeka, kwa sababu bila kujifunza ni ngumu sana kujua. Kwa hiyo na sisi tumepewa nafasi ya kuweza kujifunza kupitia programu hii maalum ya kanisa letu zuri la EAGT ambalo linaongozwa na askofu wetu mkuu Daktari Brown Abel Mwakipesile, mtumishi wa Mungu huyu ambaye ana maono makubwa hata ya kuanzisha chombo hiki kwa ajili yako wewe mpenzi mtazamaji. Lakini pia katika YouTube account unaweza kuingia pale na ukaandika TV Sibuka EAGT ukapata kipindi hiki cha Jifunze Biblia pamoja na vipindi vingine vingi ambavyo vinarushwa katika television yetu hii ya Sibuka TV. Hivyo ninakukaribisha sana, hata kama ukipitwa na hiki, lakini kwenye YouTube account unaweza ukakipata kipindi hiki kwa uzuri kabisa na ukafuatilia masomo haya. Basi tuangalie yale mambo ambayo tulijifunza katika kipindi kilichopita. Kumbuka ya kwamba tuliangalia sura ya 4 na tukaangalia jinsi ya kujifunza Biblia. Biblia hii lazima tujue namna ya kuijifunza, kwa Kwa sababu Biblia hii ni kitabu kikubwa sana. Kina jumla ya vitabu 39 vya Agano la Kale na 27 vya Agano Jipya. Ni vitabu jumla ya 66. Tena vingine ni vikubwa, vingine ni vidogo, na vimeandikwa, kila neno lina nguvu, lina mantiki. Kwa hiyo sasa, ili kuweza kuipata Biblia hii kwa uzuri kabisa, ni lazima tujue ni jinsi gani ya kuijifunza hii Biblia. Na tuliangalia namna ya pili ya kuisoma Biblia ambayo ni jifunze kusoma. Kumbuka ile namna ya kwanza ilikuwa inaangalia kwamba ni kuangalia au kutazama, kuangalia au kutazama. Lakini namna ya pili ni katika kuisoma Biblia ni jifunze kusoma. Ni kwa jinsi gani tunaweza tukajifunza kusoma Biblia hii. Na katika mada hii leo hii tutaendelea nayo tena ili Bwana akapate kuendelea kufungua ufahamu wetu kupitia ile Roho Mtakatifu ambaye anatuelewesha yote, ili tuweze kusimama imara katika kumjua yeye. Maana kupitia neno lake yeye amejifunua, na kwa huyu Roho wake Mtakatifu yeye ametuelekeza zaidi. Hivyo basi nikuombe mpenzi mtazamaji kwamba pamoja na kwamba tulijifunza namna mojawapo ambayo namna hii ni hii kwamba jifunze kusoma kama barua ya mpenzi, kama barua ya mpenzi. Na nikaonyesha barua mojawapo ambayo nilimtumia mpenzi wangu Rosie, mke wangu ambaye tunaishi naye, na ukaona kwamba ni jinsi gani ipo. Na leo hii tutakwenda kuendelea mbele zaidi. Kumbuka kwamba pia tuliangalia mfano wa kusoma Yohana 3:16 ambayo inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Andiko hili ambalo limezoeleka, tukajua kwamba kama tukilisoma kama barua ya mpenzi, ndipo ambapo katika andiko hili tunaweza tukapata mambo makubwa matano ambayo tuliyapitia moja baada ya jingine. Na la kwanza tukasema ya kwamba upendo wa Mungu ni mpana kiasi cha kutosha kuwakumbatia watu wote. Yaani tukisoma hiyo Yohana 3:16 tunaona ya kwamba upendo wa Mungu ni mpana kiasi cha kutosha kuwakumbatia watu wote. Dunia yetu hii leo ina zaidi ya watu bilioni 8. Watu hawa wote zaidi ya bilioni 8 ndio ambao tupo tunaishi kwa sasa. Na katika watu wote hawa, kumbuka ya kwamba kila mmoja akimwendea Mungu kibinafsi, Mungu ana uwezo wa kumpenda na akampokea na akampa uzima wa milele. Kwa hiyo upendo wa Mungu ni mpana kuweza kukumbatia ulimwengu mzima kwa ajili ya kukumbatia wewe. Na kumbuka ya kwamba maandiko matakatifu yanatujuza ya kwamba Mungu ametuchora kwenye vitanga vya mikono yake, yaani kwenye hichi kiganja chake, kila mmoja anamuona jinsi anavyoenenda. Na kama unamcha Mungu na kama unamtafuta Mungu utamuona, maana anatuambia tumtafute maadamu anapatikana, tumwite naye atatuitikia. Kwa hiyo sasa upendo wa Mungu ni mpana mno. Lakini pia ambacho tunajifunza katika Yohana 3:16, kama tukisoma kama barua ya mpenzi, tunaweza kujua ya kwamba Mungu alimtoa mwanawe kuwa sadaka ya dhambi msalabani, na alifanya hivi kwa hiari, yani kwa upendo wake yeye mwenyewe, kwamba lazima tujue katika hilo andiko kwamba Mungu alimtoa mwanawe, yani alitoa sadaka, alitoa sadaka yake mwenyewe. Ikiwa unataka kufuatilia somo hili kwa uzuri, rudi kwenye kipindi cha 19 hapo kwenye YouTube channel, basi utaweza kukipata vizuri kabisa. Kwa hiyo tunapata ujumbe mwingine huo ambao ulionekana katika Yohana 3:16. Lakini pia tunapaswa kumwamini mwana pekee wa Mungu ambaye ndiye mpatanishi wetu, kwamba sisi wanadamu, sisi watu tulioko juu ya nchi, sisi tunaoishi katika mwili wa damu na nyama, tunapaswa, yani tunatakiwa kwamba tumwamini mwana wa pekee wa Mungu ambaye ndiye mpatanishi wetu. Yesu ndiye mpatanishi wetu, kwamba yeye ndiye njia, ukweli na uzima. Hakuna atakayeweza kwenda kwa Baba pasipo kupita kwa huyu Yesu Kristo Bwana wetu. Lakini pia jambo la nne tunalolipata kupitia kusoma Yohana 3:16 ni kupata adhabu ya milele ikiwa hatutamwamini mwana wa Mungu, kwamba ipo adhabu ya milele kwa wote ambao hawatamwamini yeye. Ipo adhabu ya milele kwa wote ambao watakiuka. Ipo adhabu ya milele ambayo kwa watu, ipo adhabu ya milele ambayo itawapata wote watakao mkaidi mwana wa pekee wa Mungu. Kwa hiyo ni lazima tuje kwa Yesu. Ni lazima tuje kwake, ni lazima tumkimbilie yeye, ni lazima tumfuate yeye, ni lazima yeye awe kimbilio letu na uzima wetu, Mungu wetu aliye mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna njia nyingine, hatuna ukweli mwingine, hatuna uzima mwingine, ni Yesu peke yake. Njoo kwa Yesu. Wewe ambaye bado hujampokea, kimbilia kwa Yesu leo ili uweze kupata uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la tano ni kupata uzima wa milele ikiwa tutamwamini Yesu Kristo. Tunaweza tukapata uzima wa milele kupitia huyu mwana wa pekee wa Mungu ambaye ametolewa kwa ajili yetu sisi, kwa ajili yangu mimi na wewe. Yesu hakuwa na dhambi hata moja. Yesu hakuwa na kosa hata moja, hakuwa na baya lolote, lakini alivikwa ubaya wa ulimwengu, ubaya wangu na ubaya wako, alivikwa yeye, akauawa pale msalabani, akateswa, akaumizwa, akawambwa pale msalabani, akauawa. Ndipo mimi na wewe tukapata kukombolewa, tukapatanishwa mimi na Baba, na tukaja kwake sasa. Ndio maana hata tunapokwenda mbele za Mungu kwa njia ya maombi, tunapaingia patakatifu. Tena pazia likapasuka katika majira yale ambapo Yesu alikuwa akiuawa, pazia likapasuka. Ndipo sasa ilimaanisha ya kwamba mimi na wewe tunaweza kupaingia patakatifu. Maana patakatifu alikuwa akiingia kuhani mmoja tu mara moja kwa mwaka, akibeba mahitaji ya watu wote wa kanisa lake ama wa hekalu ambalo alikuwa akilisimamia. Sasa leo hii sisi tunaweza kupaingia patakatifu. Ni kwa sababu gani? Kile kiambaza kimeondolewa na Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo sasa hivi leo ukimwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukimkubali yeye, ukimkimbilia yeye, ukimfuata yeye, ndipo utakapokuwa salama, ndipo utakapokuwa na amani, ndipo utakapokuwa na furaha, ndipo utakapokuwa na maisha ya ushindi ambayo hayapo kwa mtu mwingine yeyote aliye nje ya Kristo Yesu Bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi, penzi mtazamaji, haya ndiyo mambo ambayo tuliyajadili na kuiangalia katika kipindi kilichopita. Leo hii tutaendelea mbele tuweze kujua kile ambacho nimekuandalia. Hivyo endelea kubaki kwenye nafasi yako, kwani ya leo yanafurahisha na ni mazuri mno. Kumbuka ya kwamba haya yote yanakuja kupitia TV yako pendwa ya Sibuka TV. TV yako pendwa ambayo imepangiliwa kimkakati wa kukuinua wewe kiroho, kimkakati wa kukuweka wewe vizuri na Bwana wako, Mungu wako, Kristo wako, ili uweze kwenda katika mahali alipokuandalia. Kumbuka ya kwamba Yesu akatuambia ya kwamba kama pasinge kuwapo na mahali ningaliwaambia, lakini ninakwenda kuandalia mahali ili nitakapokuwapo na ninyi pia muweze kuwapo. Mimi natamani binafsi kuwapo pale ambapo Yesu yupo. Wewe je? Hivyo kama hujafanya maamuzi, fanya hivi sasa. Wakati unaokubalika ni huu, usisubiri. Hatujui salio la siku zilizobaki au masaa yaliyobaki kabla ya sisi kuondoka katika ulimwengu huu. Kumbuka ya kwamba kama taa ikizimika kabla hujampokea huyu Yesu, kumbuka ya kwamba jehanamu itakuhusu. Lakini kama ukimpokea huyu Yesu na ukamwamini ukayakabidhi maisha yako kwake, ndipo utakapokuwa salama sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana katika Sibuka TV kuna kipindi cha Kimbilia kwa Yesu. Kimbilia kwa Yesu, kwamba katika kipindi hicho unahubiriwa Injili ambayo itakusababisha wewe kwenda kwa Yesu na kuyakabidhi maisha yako pale. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo mpenzi mtazamaji, leo tutaendelea mbele. Amena. Tutaendelea na sehemu yetu ya pili ama jifunze kusoma na Hii tunaangalia kipengele cha pili. Kumbuka kile cha kwanza kilikuwa ni soma kama barua ya mpenzi. Soma kama barua ya mpenzi. Leo hii tunaenda kujifunza kusema kwamba soma kama kwa mara ya kwanza. Yaani katika hii jifunze kusoma, maana najua unajua kusoma, maana najua kwamba unafahamu vizuri. Ukiambiwa soma unaweza kusoma vizuri, lakini unapaswa usome kama kwa mara ya kwanza. Wakati mwingine tunaweza tukasoma sura moja hata mara kadhaa, Tukasoma mara tofauti tofauti, na katika kusoma hivi tunaweza tukaona ya kwamba haya nayafahamu, haya nayajua, haya mbona huaga ndio hivi. Lakini ninakushauri ama ninakujenga, ninakufundisha kwamba soma kama kwa mara ya kwanza. Yaani unaposoma andiko usilisome kimazoea, usilisome kana kwamba hilo andiko yani ni ulivyolikariri ndivyo hivyo lilivyo. Kuna namna ambavyo Roho Mtakatifu atakufunulia zaidi na utaweza kulielezea na kulifafanua zaidi kwa ubora. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo soma kama kwa mara ya kwanza. Akili inaposoma jambo kwa mara ya kwanza hupenda kudadisi, na hapo ndipo Roho Mtakatifu anapata fursa ya kufunulia maandiko katika akili zetu. Kumbuka ya kwamba vile unavyosoma mara ya kwanza, akili yenyewe inaanza kudadisi na kutafiti, na katika kufanya hivyo Roho Mtakatifu anapenya katikati yake na anaachilia ufunuo, anaachilia nuru katika lile andiko ya kuweza kufunulia zaidi katika maisha yako, katika nafasi yako ya kimaisha, katika utumishi wako, katika kile ambacho unakifanya kwa ajili ya Mungu, ama katika mapito ambayo unayapitia kwa wakati fulani. Kwa hiyo Mungu anaachilia nuru vile ambavyo unafanya kwa kudadisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo soma kama kwa mara ya kwanza, kana kwamba hilo andiko hujawahi kulisikia. Kwa hiyo hata kama umeenda kanisani kwa muda mrefu sana, wengine wameokoka wana miaka 30, wengine wana miaka 40, na maandiko wanayoyasoma yumkini ni haya haya, wanayarudia rudia. Hakuna maandiko mengine mapya pengine yumkini ambao wanayasikia katika kila Jumapili ama Jumatano ama Ijumaa. Kwa hiyo tusiyafanye kama mazoea. Na ndio maana sasa tunapaswa pindi mhubiri anaposimama pale mbele anataja andiko, tusome katika kitabu cha Yohana 5:12. Hebu naomba wote tunafunua ili tuende pale katika Yohana 5:12 tuweze kuona kwamba Mungu ametuambia nini, hata kama tumekariri, hata kama tumelijua hilo andiko na kuliona ya kwamba hata bila kulisoma kwenye kitabu basi tunaweza tukalielewa. Hapana, soma kama kwa mara ya kwanza, hapo utapata kitu kipya. Na hii ndiyo namna njema ya kujifunza kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapofanya hivyo, unapotii namna hiyo, Mungu anafunua kitu kipya ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ona kuwa neno unalosoma ndiyo umeliona kwa mara ya kwanza, hata kama ulishaliona awali. Yaani kwamba hilo unaloliona, hilo neno unaloliona, hilo andiko unaloliona, lifanye kama ndio kwa mara ya kwanza unalisikia. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome katika kitabu cha Rumi 6 mstari wa kwanza na wa pili. Rumi 6 mstari wa kwanza na wa pili. Tuone kwa namna gani tunaweza kuacha kuyazoelea maandiko namna hiyo. Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha! Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Kwamba neema ya Mungu ipo. Yumkini umelijifunza hilo andiko, umelisoma tena na tena. Sasa haipaswi kuchukulia neema hii kama for granted. Yani kama kitu ambacho yani kwamba kiko pale pale tu, kiko pale pale tu. Bwana Yesu asifiwe. Yani chukulia kwamba upya, Mungu wetu ni mpya. Kila anaposema na sisi ni mpya, kila siku anayotupa ni mpya. Ukianza kuzifananisha siku, yani ukisema hivi Jana ilikuwa kama leo, jua liliwaka, masaa yalihesabu kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni, giza likaingia, sijui nini, na kesho pia itakuwa hivyo hivyo. Hapo utakuwa unazoelea siku. Utakuwa unazoelea siku. Sasa hivi tunaenda mwisho wa mwaka. Itajulikana kwako kama ulizizoelea siku kwamba kuanzia ile siku ya kwanza Januari 1, 2024 mpaka tunapoenda Disemba 31, 2024, kwamba lazima kuwa kuna tofauti. Kama ulikuwa unaziangalia siku katika utofauti wake, hapo utaweza kuwa na hatua fulani katika maisha yako, katika kuongezeka kiroho, katika kuongezeka kimwili, katika kuongezeka kiakili, katika kuongezeka kiuchumi, katika kuongezeka kifamilia, katika kuongezeka kijamii, katika maeneo yote lazima utakuwa umeongezeka. Kama ulikuwa uichukulii siku ya Januari 1, 2024 na ile siku ya Disemba 31, 2024. Kwa hiyo lazima tuone tofauti, na hata tunaposoma neno la Mungu lazima tuone tofauti. Neno la Mungu linatuambia kwamba wengine huona kuwa siku na siku hufanana, wengine huona siku na siku ni tofauti. Hawa wawili wote wanathibitika kwa akili zao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe imenipasa mimi na wewe kuweza kuona kila kitu ni kipya. Tusikichukulie kama vile kwa sababu yani kwamba tuko katika neema kwamba tuendelee kutenda dhambi. No. Tuchukulie kwamba hata kama neno tunalijua, hata kama tumelikariri, lakini inapofikia mahali pa kulisoma tena na tulisome tena, tusilichukue for granted, ili Mungu aweze kuachilia chema ndani yetu, ili Mungu aweze kuachilia nuru yake ndani yetu kupitia yule Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Sibuka TV, soma kama kwa mara ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tumia fasiri zingine za Biblia ili kupata maana pana zaidi ya kifungu unachosoma, yaani dadisi. Tumia fasiri nyingine. Kuna Biblia ya Kiswahili cha kisasa, kuna Biblia ya iliyofafanuliwa zaidi. Basi tumia hivyo. Kuna kamusi ya Biblia, kuna vitu vingi ambavyo vimeandika juu ya hilo jambo. Tumia hayo yote. Nia na malengo ni kuweza kupata, lakini kabla hujaanza kutumia hayo yote, ni lazima uweze kumsikiliza Roho Mtakatifu anakuambiaje ndani yako wewe mwenyewe, kwa sababu kila mtu kuna namna ambavyo Roho wa Bwana anamvuvia. Alafu ndipo taangalia maoni ya Biblia zingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumia fasiri zingine za Biblia ili kupata maana pana zaidi, upanuke kiroho, uwe na nguvu na misuli ya kiroho, ili hata upepo unapokuja kukupeperusha usiweze. Maana wengine hutetereka kwa sababu tu ya kushindwa kuweza kushika baadhi ya mambo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Sibuka TV, ni kuombe sana, hebu hakikisha kwamba andiko unalielewa kwa ufasaha. Haleluya. Hebu tuangalie maandiko haya. Isaya 55:6 na 7. Isaya 55 mstari wa 6 na wa 7. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Kwamba tunaweza tukamtafuta Bwana, na hiyo ndio kusema ya kwamba tunafanya kama kwa mara ya kwanza, maana tunamtafuta huyu Bwana anayepatikana. Bwana Yesu asifiwe. Maana vile ambavyo unasoma kila wakati ambapo unasoma, hiyo inakupa mwanga zaidi, inakupa fununu zaidi juu ya huyu Bwana ambaye amejidhihirisha kupitia maandiko matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Alafu anatuambia 7, mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kupitia kumtafuta huyu Bwana Yesu, ni kupitia kuchunguza, Ni kupitia kusoma kwa bidii, ni kupitia kusoma kama kwa mara ya kwanza tunaweza kumpata huyu Bwana ambaye anapatikana. Lakini ukisema kwa hilo nalijua, hilo nalijua, basi kutakuwa kuna kufaulu kwa kushiriki ibada. Kama tukisema hivyo, basi kutakuwa yani kwamba mtu akikaa kanisani baada ya miaka 10 au 15 atakuwa ameshapitia maandiko mengi, basi anatakiwa awe amefaulu, arudi nyumbani, aache tena kwenda kanisani. Lakini ndiyo maana tunaenda kanisani mpaka maisha yetu yanapoishia, yani mpaka taa yako inapozimika, mpaka wakati ambapo unakata kauli, unakata roho. Yani wewe unapaswa uendelee kwenda kanisani, na hata kama utaendelea kurudia kusoma kifungu hicho hicho, kisome kama kwa mara ya kwanza. Hapo ndipo utakapoweza kupata kile ambacho kimeandaliwa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie Yeremia. Yeremia sura yake ni ya 29 13. 29:13. Neno la Mungu linasema hivi: nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Ili andiko zuri sana, kwamba nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Kwa hiyo soma andiko kama kwa mara ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika maisha yako, katika Ukristo wako, wewe ambaye ni Mkristo, soma kila kifungu kama kwa mara ya kwanza, ndipo ambapo Bwana utampata na kumuona tena. Utakapofanya hivyo ndivyo utakavyozidi kudhihirishiwa Bwana aliye Mwokozi wetu ndani ya maisha yako. Hata kwa jinsi ambavyo unapita kwenye mapito fulani fulani, utakapokuwa unasoma maandiko matakatifu kama kwa mara ya kwanza, ndipo utakapoweza kumuona Bwana akipita pamoja na wewe, kama alivyopita pamoja na Shadraka, Meshaki na Abednego, ndipo atakapoendelea kupita pamoja na wewe. Na ukitaka kuniamini, jua jambo hili moja. Kumbuka ya kwamba siku unapopita kwenye majaribu, ukisoma maandiko yaliyoko katika majaribu ambayo yanakutia moyo wewe ulioko katika majaribu, ndipo utakapoyaelewa zaidi kuliko wakati haupiti kwenye majaribu. Ndio maana nakwambia kwamba soma kama kwa mara ya kwanza. Hapo ndipo utakapoweza kupata kile ambacho Bwana anakifunua ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Basi jambo la tatu ama namna ya tatu ya jifunze kusoma ni soma kwa kurudia rudia. Soma kwa kurudia rudia. Bwana Yesu asifiwe. Unasoma, alafu unasoma tena, alafu unasoma tena. Yaani unasoma kwa kurudia rudia. Ninakufundisha tu namna ya kusoma Biblia takatifu. Biblia hii ni kubwa. Usiposoma kwa kurudia rudia, hutaweza kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Maana ndipo utakapoweza kulipata neno la Mungu kwa usahihi, kwamba soma kwa kurudia rudia. Soma kwa haraka iwezekanavyo kwa mara ya kwanza, hapo utapata fununu, yani glimpse. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba unasoma kwa haraka haraka, jambo hili linasema hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Hapo utapata maana kidogo, yani utapata fununu kwamba kitu fulani kinazungumziwa, kitu fulani kinazungumziwa. Ukiwa katika hali hiyo, unaenda kurudia tena. Bwana Yesu asifiwe. Aha. Unaambiwa hivi, ukisoma kwa mara ya pili taratibu sasa, yani ile pale ulisoma kwa mara, yani kwa mara ya kwanza haraka haraka, prrrr, alafu unaenda kurudia tena kusoma kwa mara nyingine ya pili, kwa polepole sasa. Soma mara ya pili taratibu, utayaona mambo ambayo hukuyaona hapo awali. Yani wakati ulivyokuwa ukisoma haraka haraka, kuna vitu vingine hutaviangazia kwa ubora zaidi. Hivyo ndivyo namna bora ya kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Soma kwa kurudia rudia. Bwana Yesu asifiwe. Ukirudia tena na tena utagundua mengine. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ina maana utakaposoma kwa haraka mara ya kwanza pop, alafu ukisoma tena taratibu utagundua baadhi ya mambo. Lakini ukirudia tena na tena utazidi kugundua vitu ambavyo ulikuwa hujaviona hapo awali. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo neno la Mungu hili unatakiwa ulisome kwa saburi, unatakiwa ulisome kwa kutulia, unatakiwa ulisome si kwa haraka haraka, si kwa kukimbia kimbia. Tenga muda wako, tenga mahali pako pazuri. Wewe baba ambaye uko kwenye mipango ya kutaka kujenga nyumba, hebu hakikisha kwamba chumba kimoja cha nyumba yako kinakuwa ni ofisi, sehemu ambayo utaweza kuwa unasoma neno la Mungu kwa usahihi, sehemu ambapo unaweza kuwa unafuatilia neno la uzima kwa usahihi, na katika hiyo sehemu utaweza kujihakikishia kwamba unafuata kanuni hizi za kusoma. Maana kusoma si kusoma tu kama gazeti. Maana gazeti unaweza kukuta watu wanapiga kelele huko, wanaimba, wanacheza, wanafanyaje, wanafanya biashara, lakini wewe unasoma tu gazeti na unalielewa kwa sababu ni vihabari vya kiudakudaku ama vihabari fulani hivi vinavyoendelea ambavyo havihitaji kuvishika sana. Lakini hili ni neno la uzima linalotakiwa kutengeneza maisha yetu na kuyafanya kuwa mapya na uzima na nguvu, ili tuweze kwenda kwa Baba yetu Mungu. Kwa hiyo sasa nikusii, hebu hakikisha kwamba unapata mazingira tulivu. Na hata kama mahali unapoishi wewe mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Sibuka TV, hebu nenda hata kanisani, omba funguo, ingia pale ndani kwenye ule utulivu, soma kwa kupitia kanuni hizi. Soma kama barua ya mpenzi, soma kama kwa mara ya kwanza, lakini pia soma kwa kurudia rudia. Hayo ndio mambo ambayo yanaweza kukusaidia wewe kulipata kwa ufasaha neno lile la uzima ambalo Mungu amelituma kwetu. Kumbuka Mungu yani ametuandikia message. Yani, unaweza kuimagine. Yani Mungu ametuandikia message. Yani hii ni message kutoka kwa Mungu. Wakati mwingine simu yetu tu kwa yule mtu ambaye tunampenda, yani simu message ikiingia tu unaiwai message unaanza kuisoma. Anasemaje? Anasemaje mpenzi wangu? Anasemaje huyu mchumba wangu? Anasemaje? Message ya mtu muhimu. Leo hii tunapata message kutoka kwa baba yetu ambaye tena baada ya maisha haya tutaenda kuishi naye huko mbinguni. Ni message hii lazima tuipokee kwa shauku na kwa namna njema. Penzi mtazamaji wa Sibuka TV, chukulia neno la Mungu la uzima, yani ni wajibu wako kulifahamu vema. Na tena maisha yetu tumepewa amri kubwa mbili. Ya kwanza ndiyo hii, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Yaani kwa akili zako zote, tumia muda wako, akili yako kujifunza hili neno la uzima, maana ndilo litupasalo sisi wote kulielewa. Hiki ndicho chakula chetu, huu ndio uzima wetu. Kama tusipolichukulia kwa userious na kwa umakini, tunaweza tukapotea na anguko letu litakuwa baya. Soma, soma kwa kurudia rudia. Bwana Yesu asifiwe. Naam, tuwe makachero wa Biblia, yani madetective. Bwana Yesu asifiwe. Wachunguzao jambo kwa kuangalia viashiria vinavyoweza kuleta msaada na kuelewa jambo vizuri. Yaani unaposoma Biblia uwe kama kachero, uwe kama detective officer. Maana nilienda kituo cha polisi siku moja nikakuta wameandika pale kwenye kibao chao wakaandika kachero wa zamu. Kachero wa zamu, yani yeye ndio mchunguzi wa zamu, yeye ndio anafanya upelelezi wa zamu. Kachero wa zamu, yani yule askari wa zamu wa siku hiyo. Tunaambiwa kwamba tuwe makachero wa Biblia, yani kwamba tuchunguze kwa kuangalia viashiria ashiria fulani fulani. Ndio maana askari akimkamata mhalifu anamwangalia kwanza macho yake, anamwangalia vile alivyovaa, kama ndo wanalegeza legeza masuruali hivi, kama ndo wanavaa ovyo ovyo, kama ni binti basi amevaa kinguo kisicho na heshima, anajua huyu inawezekana kweli ni mhalifu, maana mazingira yake, viashiria vyake vya nje vinaonyesha kwamba kuna jambo ndani yake huyu. Lakini pia anamwangalia machoni, kama anageuza geuza macho, anainama inama chini, hataki kumwangalia askari kwa moja kwa moja, anaangalia hiki kiashiria, oh, kinaweza kikawa kwamba huyu ni mhalifu. Maana mtu akimwangalia mtu machoni anaweza akagundua kwamba ana hatia ama hana. Na wale ni madetective, wale maaskari wote wamejifunza haya mambo ya detection, kwamba wanaweza kukujua wewe una viashiria gani. Kwa hiyo na sisi kama madetective officers wa Biblia lazima tuweze kuchunguza Viashiria katika kusoma kwetu Biblia, vile ambavyo tunarudia rudia, tunaangalia viashiria, mazingira, kila kitu ambacho kinazunguka hiyo Biblia, ili kuweza kujua kwamba ni wapi pengine inaweza ikawa kwamba haiko sawa, ni wapi pengine ambapo mazingira fulani yaliyojificha yanaweza yakafunuliwa kwako, naye Roho Mtakatifu atakuonyesha hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo angalia kama detective. Hebu naomba tusome andiko hili, Petro wa kwanza sura ya kwanza, waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wake ni wa 8 mpaka ule wa 12. 8 unasema hivi: naye mwampenda ijapokuwa hamkumuona, ambaye ijapokuwa hamuoni sasa, mnamwamini na kufurahi sana kwa furaha isiyoneneka yenye utukufu. Yaani mimi na wewe, hata kama tukumuona Yesu katika ile karne ya kwanza, lakini tunamwamini tena tunamfurahia kwa furaha isiyoneneka. Mimi ninamwamini Yesu, alafu nampenda, alafu namfurahia. Tangu nimekuja kwa Yesu sijajuta, sijajuta. Naona kila siku utukufu juu ya utukufu, naona uweza juu ya uweza, naona mamlaka juu ya mamlaka, yaani mambo mazuri kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nimejikabidhi kisawasawa kikamilifu kwake. Yeye ndio bosi wangu, yeye ndiye mkurugenzi wangu, yeye ndiye anayeendesha maisha yangu. Pale ambapo ananiambia hivi usiende Richard, na mimi siendi, hivi nenda, na mimi naenda, kwa sababu yeye ndiye Bwana. Bwana maana yake ni mwamuzi, kiongozi, mwenye mamlaka juu ya maisha yangu. Kwa hiyo sasa ni lazima tuelewe jambo hili kwamba tunapokuwa katika usukani wa Kristo, anatuongoza kupitia maandiko matakatifu na yule Roho wa Mungu. Maana Roho wa Mungu anaweza akakusemesha, fanya hili na hili, na huwa ni jema, huwa ni la baraka, litabariki watu wote ambao unaishi nao. Hivyo mpenzi mtazamaji wa Sibuka TV, ninaposema na wewe wakati huu, ninatamani sana ujikabidhi kikamilifu kwa Yesu, tena ufurahie hata kama hujamuona. Maana wengine wanajiuliza ya kwamba yuko wapi Yesu? Weka stuli hapo akae basi atuambie kwamba yeye ndio Yesu. Wewe utamwaminije mtu muoni? Wengine wamepotoka. Tena Biblia inasema ya kwamba wapumbavu husema kwamba hakuna Mungu. Yaani hao ni wapumbavu. Wapumbavu husema hakuna Mungu, lakini sisi tunafurahia kumwamini yeye. Anatuambia naye mwampenda, tunampenda Yesu, ijapokuwa hamkumuona, ambaye ijapokuwa hamuoni sasa, mpaka sasa hatumuoni kwa macho ya damu na nyama, mnamwamini, tunamwamini na kufurahi sana kwa furaha isiyoneneka yenye utukufu. Tunaendelea kusoma, katika kuupokea mwisho wa imani yenu, yaani wokovu wa roho zenu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwamba tumeupokea mwisho wa imani yetu, yaani wokovu ndio mwisho wa imani yetu. Ukishaokoka uko safi. Bwana Yesu asifiwe. Katika habari ya wokovu huo, manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka ya kwamba manabii wakina Daniel, wakina Zekaria, wakina Isaya walitabiri juu ya neema ambayo tumeipokea kupitia Yesu Kristo Bwana wetu. Maana yeye alikuja katika mwili, akakaa kwetu. Alikuja katika mwili akatuonyesha njia jinsi tunavyopaswa kuenenda. Tena walichunguza chunguza, wakasoma maandiko, wakasoma kila mahali. Kama Danieli alikuwa ni mchunguzi sana wa maandiko, hata Mungu alimpenda sana. Akachunguza akaona kwamba kipindi cha kuwa Babeli kwenye mateso kimekwisha kupita na Mungu angewarudisha sasa katika nchi yao. Kwa hiyo naye alikuwa ni detective, alikuwa mpelelezi, mchunguzi, anaangalia viashiria. Na sisi imetupasa kutafuta tafuta tuweze kujua ukweli wa kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametupa. Maana yeye ndiye neno, yeye ndiye uweza wetu, yeye ndiye nguvu yetu, yeye ndiye msaada wetu wa karibu. Sasa tutajuaje msaada wake? Ni kwa kusoma, kwa kuchunguza tuweze kupata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia. Yaani sisi ambayo neema tunayo hii, walikuwa wanaitafuta na kuichunguza kwamba itakuwa lini, itakuwa wakati gani Yesu atakapokuja katika mwili.
Bwana Yesu asifiwe. Anatuambia kwamba wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao, ambaye alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata Kristo na utukufu utakao kuwako baada ya hayo. Kwamba hao walichunguza kuona mateso yatakayompata Yesu. Kwamba angeteswa, angeumizwa, angedharauliwa, angepigwa, angekataliwa. Angekataliwa na watu wote, wangesema asulubiwe, asulubiwe, asulubiwe. Yaani watu wote wanamkataa, wanasema Baraba afunguliwe. Yaani Yesu ateswe, awekwe msalabani, Baraba ambaye alikuwa jambazi asiyefaa, kwamba afunguliwe, bora tubaki na huyo jambazi, atutese, atuibie, atufanye nini, lakini usimfungulie huyo Yesu. Yaani ndivyo ambavyo Yesu alikataliwa, ndivyo ambavyo Bwana wangu aliteswa, lakini pia akaenda akapewa utukufu. Tunaona kwamba Yesu baada ya kushinda, baada ya kufa, siku ya tatu akafufuliwa kutoka wafu, na baada ya siku 40 akapaa pale juu, akapaa kule mbinguni, akaenda kwa Baba yake. Ndipo alipokirimiwa jina lipitalo kila jina. Ndipo alipopewa uweza na mamlaka, ndipo alipopewa nguvu na mamlaka makubwa, ndipo alipopewa yote, akapewa yote ya mbinguni na ya duniani. Na ndiyo maana ya kwamba unapopita katika jaribu lako, wewe mpenzi mtazamaji, unapopita katika jaribu lako, siku unalimaliza, unashangaa kuna utukufu fulani unainuliwa, maadamu tu ulimaliza vizuri katika ushindi pasipo kuipungukia imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo simama pale mahali pako, simama katika utulivu, usiogope mateso. Yesu Kristo hakuogopa mateso, na alitabiriwa na manabii kwamba angeteseka, lakini mwisho wake angepata utukufu uliokuwepo baada ya hayo mateso. 12 anatuambia wakafunuliwa ya kuwa si kwa ajili yao wenyewe, bali kwa ajili yenu walihudumu katika mambo hayo ambayo sasa yamehubiriwa kwenu na wale waliowahubiri ninyi Injili kwa Roho Mtakatifu aliyetumwa kutoka mbinguni. Mambo hayo malaika wanatamani kuyachungulia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mambo mazuri, Injili imehubiriwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ikufikie wewe. Tena hapa mwishoni ananiambia kabisa mambo hayo malaika wanatamani kuyachungulia, hata na malaika wanatamani kuyaona. Ni mambo mazuri kwa mwanadamu. Ewe mwanadamu ambaye upo juu ya nchi, wewe unanifuatilia mahali hapo, hebu jua ya kwamba Injili imekuja kwetu kupitia Roho Mtakatifu na imehubiriwa kwetu na Roho Mtakatifu kupitia wanadamu ambao walikuwa tayari kupokea hiyo Injili. Sasa iamini, njoo kwa Yesu, hebu tuwe salama. Kwa hiyo tafuta tafuta kama manabii, tafuta tafuta kama wale watu wa awali ambao walitaka kujua ya kwamba ipo nguvu, ipo neema, uko uweza wa Bwana Yesu ambao unakwenda kuachiliwa katikati ya kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini pia tuangalie Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura yake ni ya 17 mstari wa 11, 17:11. Neno la Mungu linasema watu hawa walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesalonike, kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo. Hawa watu mimi huwa nawapenda. Kumbuka ya kwamba mimi nimezaliwa kiroho katika kanisa linaitwa EAGT Beroya, EAGT Beroya Minga, ambapo anapaongoza askofu wangu msaidizi Godwin Clement Shila. Ili neno Beroya nimelipenda kweli. Watu hawa wa Beroya, hawa walikuwa ni watu wa Beroya. Wanasema kwamba walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesalonike. Yaani ni watu wa karimu, wanyenyekevu, waelekevu, watu ambao wasikivu, watu ambao hawana ubishi na upinzani, kuliko wale wa Thesalonike. Kumbuka hata wa Thesalonike walikuwa waungwana, lakini hawa walizidi zidi katika uungwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo, yani kwamba walivyoelekezwa ndivyo walivyoishi, walivyoambiwa ndivyo walivyofanya. Walipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Na Wakayachunguza maandiko kila siku. Yaani sio kulipokea tu hivi hivi, wanaenda kuhakikisha na kwenye kitabu, kwa sababu Biblia si unayo bwana. Mahubiri mengi yanafanyika kwenye mitandao, kwenye TV kama hivi na mahali pengine, kwenye mikutano ya Injili, kwenye watu wanaoshuhudia nyumba kwa nyumba na kwa ushuhudiaji wa mahali pote pote. Hao watu wanavyofanya hayo, wanafanya ushuhudiaji, na hili ni neno. Sasa hawa wenzetu wa Beroya waliokuwa waungwana kuliko Wathesalonike walirudi kwenye vitabu wakaenda wakachunguza. Wakachunguza, wakaenda wakasoma tena. Wakarudia rudia, kweli inamaanisha hivi, kweli inamaanisha hivi. Na hapo ndipo ninapotaka kukuambia jambo kidogo, mpenzi mtazamaji wa Sibuka TV, kwamba sasa hivi kuna watu wanahadaisha, kuna watu wanahubiri injili ya hadaa, ya kutuhadaisha kabisa, ya kutukinaisha, isiyofaa. Lazima tuwe makini, tuwe kama watu wa Beroya ambao walienda kuyachunguza tena maandiko ili waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo. Lazima uweze kuona kwamba maandiko matakatifu ndivyo yanavyozungumza. Kuna sehemu moja sitaitaja, kwamba eti mtu anawaita watu walete udongo kutoka kwenye nyumba zao. Tena anawaelekeza kabisa, lete, yani angalia ile nyumba pale nyumbani kwako, angalia kati kati ya nyumba, chukua udongo, uchukue na sadaka yako, uvilete vyote kwa pamoja, ili huo udongo tuuchukue tuuombee, alafu tuupeleke Israel. Tuupeleke Israel. Mtu anaamua kuchukua udongo wa katikati ya nyumba yake, anachukua na sadaka. Tena unaambiwa sadaka nzuri, sadaka nzuri. Wajinga ndio waliwao, wajinga ndio waliwao. Anachukua na sadaka na udongo, anaupeleka wapi? Anaupeleka mpaka huko alikoitwa apeleke. Alafu ule udongo unaombewa, alafu ule udongo unachukuliwa unapelekwa Israeli. Na hiyo huwezi jua sasa kama ni kweli au si kweli, au ni utapeli au sio utapeli, vyovyote vile inavyokuwa. Lakini sasa tufanye kwamba ni kweli. Udongo unachukuliwa unapelekwa Israeli. Alafu kule Israeli wanachukua tena udongo kutoka nchi ya Israeli, wanauweka kwenye mfuko, wanakuja nao, wanatangaza tena, wanatangaza tena, wanasema hivi, jamani, njoeni sasa, tumeshaleta udongo kutoka Israel ili muweze kuchukua kupeleka kule kwenye nyumba zenu, kwenye miji yenu. Alafu mtu anachukua tena sadaka nzuri ili akapewa udongo kutoka Israel. Alafu anauchukua anaupeleka kwenye mji wake, anauchanganya na udongo wake. Anaambiwa sasa hapo umejiungamanisha na Israeli, umejiungamanisha na taifa takatifu, umejiungamanisha na taifa la Mungu. Wewe si wa kawaida. Lazima ukayachunguze hayo maandiko, usiwe mjinga. Chunguza hayo maandiko, chunguza yanasema nini, chunguza yanamaanisha nini. Bwana Yesu asifiwe. Hebu naomba tuangalie Yohana 1:12 tuweze kuona Yohana 1:12. Yohana 1:12. Neno la Mungu linasemaje? Kwamba bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, ndio wale wanaoliamini jina lake. Wewe ukishamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umefanyika kuwa mtoto wa Mungu. Tena unalia Aba, yani baba. Yani unapolia tu baba anakusikiliza, anajua kamwanangu kanadeka. Kamwanangu kanadeka. Basi ngoja nikahudumie, ngoja nikajaze chochote kanachokihitaji, kamepelea kitu fulani. Yani kama baba anavyoweza kumhudumia mwanae kwa chochote kile, ikiwa ni chakula, ikiwa ni elimu, ikiwa ni mavazi, ikiwa ni matibabu. Yani kama vile ambavyo baba wa mwili anavyoweza kumhudumia mwanae, ndivyo na baba yetu wa mbinguni anavyotuhudumia tukiwa watoto wake. Kwa hiyo wote waliompokea aliwapa uwezo. Sio mpaka habari ya kwenda kuchukua udongo, sio mpaka habari ya kwenda kuchanganya udongo na udongo wa Israeli. Hapana.
Tena hiyo ni uchawi tu kama uchawi mwingine. Ni uchawi. Sasa ni kitu gani? Kwa sababu mimi nilikuwa na baba yangu marehemu sasa hivi, alikuwa anataka kuchukua mzimu wa mama yake. Akaniambia twende Richard. Saa hiyo mimi bado ni mdogo, ninamwangalia baba anavyofanya. Akachukua udongo kidogo kwenye kaburi upande wa kichwani, akachukua upande wa mkono wa kulia, akachukua upande wa mkono wa kushoto, akachukua mguu wa kulia, akachukua na mguu wa kushoto. Alafu akaenda akapanda kwenye jani moja linaitwa sale, akaliweka hapo na kajiwe hapo. Ameshamhamisha mama yake. Kwa hiyo siku anafanya matambiko anamuita mama yake katika ile eneo. Si udongo huo? Huo ni udongo. Sasa ina tofauti gani na wewe ambaye unachukua udongo wako unaupeleka Israeli na kutoa udongo wa Israeli na kuleta kwako? Si uchawi na uganga na mizimu? Mizimu hiyo, hakuna kitu. Hebu soma kama wale watu wa Beroya kwamba wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Unahitaji zaidi ya kuwa mtoto wa Mungu? Unahitaji zaidi ya kuwa mtoto wa Mungu kinamna gani? Wewe unachokihitaji ni kuwa mtoto wa Mungu ili uweze kufaidi mema ya nchi. Hebu soma tena na andiko hili hapa. Galatia 3:29. Galatia 3, Wagalatia 3:29. Galatia 3:29. Neno la Mungu linasemaje hapa? Linasema 29. Na kama ninyi ni Wakristo, yani kama sisi ni Wakristo, na kama ninyi ni Wakristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu. Yani tumekuwa uzao wa Ibrahimu, na warithi sawasawa na ahadi. Kwa hiyo ina maana ninachohitajika kuwa ni nini? Ni kuwa Mkristo. Kuwa Mkristo ni kuwa mfuasi wa Yesu. Kuwa Mkristo ni kuwa karibu na Yesu. Kuwa Mkristo ni kusikiliza neno na kufuata maagizo na maelekezi yake, sio kuchukua udongo. Acha kupotoka ndugu yangu. Hebu uwe kama Wakristo wa Beroya waliokuwa waungwana, ili uweze kuchunguza maandiko kama ndivyo alivyo. Andiko hilo la kuchukua udongo kwako ili upeleke Israeli na kutoka Israeli uulete kwako ili uwe ndio umejiungamanisha na Israeli, hilo linapatikana wapi? Wajinga ndio waliwao. Hebu jifunze namna ya kuweza kuishi katika kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tuangalie Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro, sura yake ni ya kwanza mstari wa 18 na wa 19. 18 na 19. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu. Sisi hatukukombolewa kwa vitu viharibikavyo, kwa hayo maudongo. Hatukukombolewa kwa vitu viharibikavyo, kwa hayo maji, kwa hayo mafuta. Hatukukombolewa kwa vitu viharibikavyo, kwa hiyo chumvi, kwa hiyo keki inaitwa ya upako, kwa hayo mambo yote, kwa kitambaa, kwa picha, hiyo vyote vinaharibika. Hatukukombolewa kwa vitu viharibikavyo. Neno la Mungu linaendelea kusema, bali kwa damu ya thamani, kifo cha Yesu, kumwagika kwa damu yake pale msalabani Kalvari, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yani ya Kristo. Kumbuka kwamba damu ya Yesu haikuwa na hatia yoyote. Yesu hakuwa na dhambi hata moja. Na tena alisimama mahali akadiriki akasema ya kwamba hebu mtu mmoja anishuhudie kwamba mimi nina dhambi. Mtu mmoja tu ashuhudie kwamba mimi nina dhambi. Hakuna aliyesimama. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatuko sawa, tunaanguka na kuinuka tunapokuja kuomba rehema kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini tukumbuke ya kwamba si vitu vinavyoharibika, sio material things, sio vitu hivi vya kawaida ambavyo vinaweza vikatuokoa na kutuweka sisi kuwa safi. Ni Yesu Kristo mwenyewe, ni damu yake ya thamani, kuthamini mauti yake, kuthamini kazi yake ya msalaba, ndiyo inayoweza kutuweka sisi huru mbali na kila uchafu.
Kumbuka ya kwamba mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Sibuka TV, ni Yesu peke yake ndiye mkombozi wetu. Usiyumbishwe yumbishwe. Hebu soma maandiko kwa kurudia rudia ili uweze kupata ile maana halisi iliyowekwa ndani yake. Kumbuka ya kwamba maisha ya Kikristo ni neno la uzima. Ndiyo maana programu ya Jifunze Biblia imewekwa katika TV hii yako pendwa ya Sibuka, ili usiweze kupotea, usiweze kupotezwa. Tunaambiwa na maandiko matakatifu ya kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sio kwamba wanaangamia, wanaangamizwa. Watu wengine wanawaangamiza wengine kwa kukosa maarifa. Usio uliokosa maarifa, hebu soma Biblia vizuri. Kumbuka ya kwamba katika siku hii ya leo tumejifunza mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza tulilojifunza ni kusoma kama kwa mara ya kwanza, kusoma Biblia kama kwa mara ya kwanza. Lakini pia jambo la pili tulilojifunza ni kusoma Biblia kwa kurudia rudia. Haya mambo mawili hebu yachukue, nenda kayafanyie kazi. Kumbuka kwamba haya ni mambo yatakao kujenga wewe na kusaidia wewe kukua kiroho, kuimarika na kujengeka, ili usiweze kupeperushwa na kila upepo wa kila namna katika kizazi hiki kilichoharibika na kupotoka. Kumbuka ya kwamba watu Makristo wa uongo wameibuka katika nyakati hizi, katika zamani hizi. Hebu uwe makini kila unachosikia, hebu kiangalie na maandiko matakatifu kama wale watakatifu wa Beroya, ili uweze kuwa salama. Nimekuwa nikizungumza na wewe kwa habari ya Jifunze Biblia. Endelea kuwa pamoja nami katika kipindi kingine kijacho, lakini kumbuka kwamba mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo ama maandalizi ya kipindi kingine kinachofuata. Endelea kuwapo katika TV yako hii pendwa, ili uweze kuendelea kupokea yaliyo mengi na mazuri. Kumbuka ya kwamba ulikuwa nami Mchungaji Richard Michael Mmasi. Na sasa basi tutakwenda kumshukuru Mungu kwa maombi. Baba Mungu, asante kwa sababu ya neema yako. Asante kwa ajili ya kutulinda na kututunza. Umekuwako pamoja nasi katika kipindi hiki pamoja na mtazamaji wangu. Ninakubariki. Neema yako yatosha. Endelea kutuhifadhi na kututunza ili tuendelee kusoma Biblia takatifu kama kwa mara ya kwanza na kwa kurudia rudia, ili ewe Bwana tuweze kupata kile ambacho umekiweka ndani mwetu. Katika jina takatifu la Yesu Kristo, Baba wa mbinguni Mungu, tumeomba haya yote na kuamini. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki.
EAGT.